Mi ni Putin, mi ni Putin, usicheze na mimi hata kidogo. Unaelewa maana muuni? Huwezi ukawa muuni wakati una hela.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Bwana, chopa inakuja mwanangu.
Oh, mimi nilikwambia kipindi kile.
Sio mtumba huo.
Hawezi kununua mtumba bwana. Atanuaje helikopta mtumba bwana?
Hatujapigwa za kichwa hapa.
Hawezi kupigwa za ndio yale yale ninayozungumzaga siku zote. Mimi niliwaambia kwamba Diamond siku akisema na hapa kwamba sitafanya mziki wa Bongo Flava, mziki umekufa. Sasa mtu yoyote ambaye alikuwa analeta dharau kwa Diamond, huyo hana akili hata kidogo, hawezi kukaa kafikiria. Aliyeufanya mziki wa Bongo Flava uende mbali zaidi ni Diamond. Sasa Diamond aliahidi kwamba nitanunua gari za kutembelea za maana ambazo hapa hakuna mtu mwenye nazo. Ziliingia mbili kwa pamoja. Mbili kwa pamoja. Watu wanakwenda kuropoka ile gari ya mtumba, ile gari ishatembea kilomita sijui ngapi, wewe umeziona wapi? Sasa ndo ndege nao kuja. Watu walisema kwamba ndege hawezi kununua ndege. Hana hela. Hana hela kununua ndege. Sasa inakuja. Inakuja moja. Itakuja nyingine ya pili. Hizi zinakuja kufanya kazi. Sababu show za Diamond nyingi, anatumia ndege, anatumia pesa nyingi. Kwenda kwenye show ya milioni 1 alikataa. Siwezi kufanya show ya milioni 1 wala 900,000 wala 800,000. Sawa. Show ya kwanza kabisa mimi nataka kuanza kufanya show ya aina yoyote. Anamwambia marehemu wa Klaus. Sawa. Show ya kwanza nataka milioni 10.
Show yake ya kwanza.
Show yangu ya kwanza nataka milioni 10. Sawa. Usafiri nao nataka kutumia mimi ni helicopter, ni ndege. Sitaki kutumia basi kwenda kwenye show ya aina yoyote ya sehemu yoyote. Hapo ndo aliamua chambuzi sasa ya kutengeneza mazingira ya mziki. Sawa, ikaonekana kwamba kumbe mziki unaingiza fedha kwenye mitandao, YouTube, Instagram, sawa, na mitandao mingine ambayo inafanya ulipwe na wazungu fedha nyingi. Aliyaleta Diamond. Umeelewa? Sasa watu wakaleta dharau na kebehi na kiburi cha ajabu yani. Ndio maana nakwambia Diamond anaingiza fedha nyingi na malengo anayotengeneza, anatengeneza malengo mazuri, malengo ambayo yananufaa kwake na kwa jamii iliyomzunguka. Kuna mfanyakazi anayezunguka na Diamond, anayefanya kazi na Diamond aondoke na njaa, analialia. Yuko wapi? Hayupo. Huyu akizungumza anaongea tu kwa sababu hajaukuta anapewa nauli, anapewa nauli na Diamond, anapewa gari na Diamond, anapewa fedha kwenda kulipia kodi ya nyumba na Diamond, au anakaa kwenye nyumba ya Diamond. Kuna watu walikuwa wanaishi kwa Diamond, kila kitu apata kwa Diamond. Leo wanakaa wanamzungumza vibaya, wanamchukulia poa, lakini kitu kingine kwamba Diamond huwaga hana maneno. Wewe ukimzungumza vizuri, hayala, ukimzungumza vibaya, sawa. Na ukikutana naye live, hata kama ulikuwa unamzungumza maneno mabaya makali mazito, atakusaidia. Ukizungumza kile kitu ambacho anaweza kukubeba kukusaidia, titi for tat, papo kwa papo anakusaidia. Sasa mtu kama Diamond sio mtu wa mchezo. Sio mtu wa mchezo, na fedha anaingiza nyingi na ana sababu za kuingiza hela kwa sababu ameweka vitu ambavyo ni vizuri zaidi, alafu anaishi na watu vizuri.
Diamond.
Yeah, of course. Kama kuna sawa, ni binadamu, ana mapungufu. Hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Lakini mapungufu ya Diamond huwa anayaangalia, anaangalia kule nilikotoka, niliposimama, vile nilivyo kwa sasa. Sawa bwana. Na ndio maana kipindi kile ametoa ile nyimbo. Sawa, alitoa ile nyimbo, then baada ya hapo kuna watu wakawa wanazungumza maneno mengi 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 mengi.
Nyimbo gani?
Nyimbo Yatapita.
Ile Yatapita.
Yatapita, alafu na ile nyimbo nyingine ya Zuena. Sawa. Alituambia vijana, kaambia hivi hivi, alitoka akasema mimi hivi nilivyo. Sawa, hivi nilivyo. Kama ningekuwa hivi hivi. Sawa. Mngenipenda wakina dada, mngenitaka. Jamani vijana, fanyeni kazi, mtafute fedha, mkiwa na hela hakuna kitu ambacho kinakupitia pembeni. Yeah, of course.
Vijana tutafute pesa, tukiwa na pesa hakuna kitu ambacho kitafeli.
Hakuna kitu ambacho kitafeli kitaenda pembeni. Hakuna atakayeacha kukuhitaji, hata kama utakuwa mlemavu. Kila mmoja atahitaji kuwa pembeni na wewe, atahitaji kuwa na wewe, na kila huyu atahitaji kuwa na ndugu yako. Yaani kila mtu atahitaji kuwa pamoja na wewe Ukiwa na fedha.
ukiwa na pesa.
Lakini kama huna kitu, hata kama uwe na sura ya Kiarabu, uwe mweupe, uwe mzuri, hakuna atakaye kusogelea brother. Hayupo atakaye kusogelea. Hayupo.
Pesa huna.
Sasa una sababu ya kusogelea, atakusogelea nani? Ndugu zako wenyewe atakukimbia brother, ndugu zako atakukimbia.
Hana hela huyo.
Hana hela huyo. Sasa ndo yale yanayowatokaga kina Mwijaku kwamba Diamond hana hela, hawezi kununua hichi. Waliropoka sana kwenye masuala ya gari, gari zikaingia mbili kwa pamoja 0.0, 0.0, wakawa wanasema maneno gari hizi za mtumba, gari hizi sijui mipira mibovu, gari hizi sijui nini. Hizo gari nazo nani hapa? Tunataka atembelee kama vile anavyotembelea Diamond. Jamani, mimi kipindi kile nazungumzia habari ya helikopta, ataleta ndege Diamond muda sio mrefu. Sijakutana naye mimi, akanambia bana nitaleta ndege, lakini mimi najua malengo ya Diamond, najua hesabu za Diamond zilivyo. Hawezi kutoa kitu akakitengenezea malengo kitu chochote alafu akashindwa kukileta, lazima akilete. Sasa helikopta inakuja, wewe utake usitake, helikopta inakuja na ishapata nafasi kwamba itakaa airport pale, but italipiwa vizuri, hakuna tabu. Itaongezwa nyingine zitakuwa mbili.
Okay, sawa. Labda wasanii wengine ama wanamuziki wengine wanakwama wapi kumake money kama anavyo make Diamond Platnumz?
Wasanii wengine, yeah, of course mimi nadhani kwamba ni mziki wanaotengeneza na jinsi ambavyo mziki wao wanavyoupeleka, nyimbo zao wanavyozitengeneza, wanavyozidesign, wanazoziseti, wanavyozitoa, sawa, na jinsi ambavyo wanavyozipeleka nje, sawa, yani jinsi wanavyo management zao zina maintain vipi kuingiza fedha, sawa. Management ya Wasafi sio mchezo. Sallam SK sio mchezo, usichukulie poa kusema kwamba wanaweza kafanya mchezo kwenye nyimbo. Sasa wasubirie sasa helikopta ikiingia hapa, helikopta hiyo hiyo, helikopta hiyo hiyo tolewa nyimbo kali za ajabu za Diamond, hatari, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kwenda sehemu yoyote na nchi yoyote kwenda kutoa nyimbo kwa design ya aina yoyote.
Hiyo hiyo
Sasa usafiri sanao, kwani mtu akiwa na usafiri sana anaenda sehemu anayotaka yeye? Sasa utamwambia kwamba siende Ufaransa kwenda kutoa nyimbo, sawa, kwenda kuact nyimbo, kwenda kutoa nyimbo kutoka hapa kwenda Italy, kutoka hapa kwenda Ufaransa, kutoka hapa kwenda Uingereza, kutoka hapa kwenda Marekani, anakwenda pa sehemu yoyote.
Helikopta.
Yeah, of course, kwa sababu sana gari yake, ana helikopta yake na ndege yake, anajaza mafuta full tank na driver yupo fresh, ananyoka anakwenda.
Okay. Sawa. Wengine walimuita domo huyo, domo huyo, walimuita domo huyo.
Sasa wale walikuwa wanamuita domo, kwani walikuwa wanamuita domo kwa sababu nini? Kwa sababu kipindi kile anaanza muziki wa Bongo Flava alikuwa hana fedha. Sawa eh? Sasa kadri anavyokwenda, sawa, wewe unamuita domo, unakalia hayo hayo. Sawa, wewe sawa, una mdomo mzuri, una sura nzuri. Je, utafanana naye popote atakapokuwa? Popote atakapokuwa na yale atakayoyafanya makubwa zaidi, utafanana naye? Hiyo ni never. Alafu sasa Diamond ni kijana ambaye ni mzuri tu, mbona ana mdomo tu wa kawaida, midomo kama waliokuwa nayo watu wengi. Sio kwamba ni kama labda mdomo umepinda au mdomo umepaa umefanyaje. Mdomo aliokuwa nao ni midomo ya kawaida, ni sawa na midomo ya watu wote waliokuwepo hapa.
Sawa. Bila shaka Diamond Platnumz Simba baba lao ndiye mwanamuziki wa kwanza kutoka Tanzania kumiliki chopa ama helikopta, au sio?
Mimi nadhani ni kama East Africa. East Africa sidhani Kenya yupo hata mmoja kweli ambaye anamiliki helikopta, anamiliki ndege yani. Sidhani kama yupo. Sawa, tukienda Zambia yupo kweli? Zambia hakuna. Kongo si, labda anaweza kawepo mmoja labda Kongo, lakini sina uhakika. Umeelewa? Sasa ametengeneza historia. Yaani tunaomba Mungu helikopta iingie Tanzania, sawa, ifanye kazi zile anazohitaji ifanye ili iweze kurudisha gharama ya fedha, manunuzi na kodi zingine za hapa na pale.
Labda kwenye hiyo chopa ama kwenye hiyo helikopta tutegemee kumuona Harmonize naye anapanda hiyo ndege ama helikopta.
Aisha akihitaji msaada tutamsaidia. Akihitaji msaada Harmonize atasaidiwa. Kwa Diamond atasaidiwa. Awe na sehemu safari na safari bana, nitalipia hii gharama hii hapa. Analipia kisha anapewa ndege. Sio yeye tu, hata siasa. Hata siasa yoyote akifika anahitaji usafiri kwa kwenda sehemu yoyote, unalipia gharama za helikopta kisha unapewa dereva, haya safari yako.
Neno moja kwa wale waliosema Diamond hawezi kununua ndege, Diamond hana pesa, Diamond hana mtonyo wa kununua kitu chochote cha gharama. Neno moja kwa waliopinga mafanikio ya Diamond.
Sasa wale wote mimi nawajumuisha wote waliopinga mafanikio ya Diamond na kuleta dharau. Nilisema siku zote kwamba wao ndio wanafeli zaidi kwa sababu wanakuwa ni kama vile akili hawana. Wao mikosi ile ndio inawadondokea wao, sasa wanabaki kuwa chini zaidi, wanabaki kuwa maskini, hawana kitu.
Yani kwa hiyo sababu wewe huwezi kukaa unamzungumzia Diamond hana uwezo wa kununua ndege, Diamond hana uwezo wa kujenga, Diamond hana uwezo kununua gari kali, Diamond hawezi kununua si cheni za hapa na pale. Diamond yawezekana taa ile Wasafi sio ya kwake, sio ya kwake, sio ya kwake. Kalia hayo hayo, wewe sasa ndo unafeli zaidi, wewe ndo unashuka kimaisha, wewe ndo unapiga chini kabisa, kila kitu chako kinaharibika. Hakuna kitu ambacho takifanya kije kilingane na mitaji na uwezo wa Diamond aliokuwa nao na plani namna ya kuingiza fedha kwa Diamond aliyokuwa nako. Iko hivyo yani.
Kwa hiyo Mwijaku ndio atafeli kwenye mipango.
Sasa atafeli, afeli mara ngapi? Anafeli mara ngapi? Hiyo gari yenyewe anasema gari kanunuliwa na mkewe. Sikufeli kule. Ina maana yeye hata milioni 15 anasema anafanya kampuni kwenye kampuni nyingi, anafanya yeye ni balozi, anapata pesa. Sasa anakosa milioni 15 kwenda kununua gari.
Hebu mwambie Mwijaku, mwambie Mwijaku, mwambie Mwijaku hapo.
Ndio nasema kwamba Mwijaku wewe, ina maana wewe kama balozi wa kampuni zaidi ya 5 unafanya nazo kazi, ina maana ukimaintain, ukimake money, una make money kama 15 million, huna uwezo wa kupata milioni 15 ya kwenda kununua gari. Showroom mbona unapata gari nzuri ya milioni 15? Anangoja simu, gari anunuliwe mpaka na shemeji, shemeji ndo amnunulie gari. Mwijaku unatudhalilisha sisi Waha wa Kigoma, unatudhalilisha sisi watu wa Kigoma. Kwa sababu wewe unasema kila siku kwamba unalipwa na kampuni zaidi ya 5. Wewe ni balozi, unatangaza biashara, na maana hulipi mshahara. 500,000 hulipi, milioni hulipi. Unafanya kazi Clouds, hulipi mshahara wa 700,000 800,000. Unalipwa pesa hizo. Sasa kama unalipwa pesa ukimake money, huwezi kumake money ukapata 50,000 money ukaenda showroom ukapoint gari unayoitaka nje ya gari mpaka shemeji akununulie gari. Unamtia stress shemeji bwana.
Mimi ni Putin. Mimi ni Putin. Usicheze na mimi hata kidogo. Unaelewa maana muuni? Huwezi ukawa muuni wakati una hela.
Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.